Inakuwa ndio hivyo bwana, saa 2 sasa na robo, 2 na robo, ambao utakuwa ni muda wa kibiashara zaidi ukisikiza Supa Breakfast muda huu. Mimi ni Samson Charles na muda wa kibiashara zaidi huu hapo unakaribia, ambapo utakwenda kujua kibiashara zaidi kuna nini. Endelea kutusikiliza na kufuatilia pale Facebook na Instagram, lakini YouTube channel ambayo tuko live muda huu, ambao unakwenda kupata kibiashara zaidi. Sawa sawa bwana, karibu sana.
Kibiashara Zaidi inaletwa kwenu na Yas Tanzania. Yas, anzia ulipo.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Super Breakfast. Kibiashara Zaidi.
Yes, bila shaka umzima muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye Yes, bila shaka umzima muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi, utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao katika kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na hizi biashara zetu, masuala ya uchumi na vitu kama hivyo.
Kibiashara Zaidi.
Sasa leo kwenye Kibiashara Zaidi na kupeleka pale mkoani Lindi ambako tunakwenda kuangazia swala zima la biashara ya chumvi. Naam, wadau mbalimbali tumezungumza nao, ambako hapa sasa na kuunganisha na mwanahabari wetu kutokea pale mkoani Lindi, Suleiman Suleiman, ambaye yeye anazungumza na wafanyabiashara wale ambao wanahusika kwenye upande mzima wa biashara ya chumvi, changamoto ziko wapi na matamko mbalimbali ambayo yamewahi kutokea. Karibu sana, hii ni Kibiashara Zaidi na mimi ni John Lawrence Rupokela kutokea hapa Dar es Salaam. Karibu tuungane na Suleiman Suleiman.
Kibiashara Zaidi.
Asante sana John Lupokelo kutokea jijini Dar es Salaam. Mimi ni Suleiman Suleiman na tuko hapa Lindi. Lengo ni kuzungumza na wazalishaji wa chumvi na kuweza kufahamu kuhusiana na biashara yao nzima ya chumvi, changamoto, lakini pia mafanikio na faida ambayo wanaipata katika biashara hiyo ya chumvi. Hivyo ni ungana nami mpaka pale mwisho wa Kibiashara Zaidi ili uweze kufahamu mengi kutoka kwa wazalishaji wa chumvi, lakini pia biashara yao ya chumvi.
Kibiashara Zaidi.
Nazalisha chumvi, lakini chumvi kwa sasa sina, kwa sababu chumvi nimemaliza. Chumvi mwaka jana yote sisi tuliuza. Tuliuza tu kwa chumvi ya mawe, lakini tunataraji kama tutapata viwanda itatusaidia kwanza soko kukua, lakini vile vile chumvi kusagwa. Chumvi thamani ya chumvi ya mawe sasa hivi sio chini ya shilingi 10,000 kwa sasa. Na tunashukuru kwa miaka hii miwili mitatu hii chumvi haijawa katika bei ile ambayo tulikuwa tunauza 3,000, 2,000, 2,500. Sasa hivi chumvi haijawahi kushuka chini ya shilingi 5,000. Chumvi yake inacheza hapo kuanzia 5,000 mpaka shilingi 10,000. Kama sasa hivi kuna scarcity ya chumvi, yani chumvi sasa hivi haipo kwa sababu chumvi mwaka jana kulikuwa na mtihani wa mvua nyingi zile na ni hali ya mabamvua yalikuwa makubwa yakavunja baadhi ya mashamba, kwa hiyo mavuno yalikuwa machache, kwa hiyo chumvi ilikuwa chache. Kwa hiyo watu wengi wa chumvi walipata chumvi chache na chumvi iliisha. Kwa chumvi zaidi ya shilingi 6,000 tu kwenda juu ni chumvi inapatikana tija. Inapatikana tija. Kinachotakiwa hapo ni kukazana kupata chumvi nyingi, sababu wakati mwingine changamoto ya mtu kutopata tija inatokana umepata mazao machache. Kwa hiyo hata kama utauza bei kubwa, lakini bado wewe utakuwa na uwezo mchache kwa sababu huna mazao mengi. Kwa hiyo ni kuongeza, tunaondoa, na maana unatuona sasa hivi tuko hapa tunashirikiana na vijana hao kuwahimiza himiza kazi ili tupate mazao mengi ya ambayo yatatuletea tija kubwa, sababu uzuri wake chumvi kujitahidi unapata mazao mengi kuanzia viroba 5,000 mpaka 10,000. Sasa ukipata viroba 10,000 Mungu akipenda, maana yake unazungumza hata kama utauza shilingi 5,000 maana yake ni milioni 50. Ukitoa gharama zingine utabaki hata milioni 30, unaona, au milioni 25. Inasaidia kupeleka watoto shule kidogo.
Kibiashara Zaidi.
Tukiwa na viwanda tutaongeza thamani kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu fikiria ile chumvi ya unga ambayo ni gramu 200 inauzwa sio shilingi 500 dukani, Gramu 200, wakati mfuko mzima wa chumvi ya mawe, ile chumvi ya unga inauzwa shilingi 500 gramu 200, wakati chumvi mfuko mzima unauzwa shilingi 6,000, 7,000 au 5,000. Kiwanda kisogea ikiwepo hapa Lindi kiwanda au kiwa jirani kama hiki cha Nanguru tunachoambiwa kitajengwa Nanguru, kile kitakuwepo Nangurukuru hiki ambacho tumeahidiwa na serikali yetu, inaweza kuwa vizuri kwa sababu hapa ni karibu na Nangurukuru kuliko kuchukua chumvi hapa kupeleka Dar es Salaam. Gari tu inaweza kuambiwa gari semi kupakia mifuko 600 kwenye semi ukaambiwa labda unatakiwa utoe milioni 3. Unaona? Kwa hiyo chumvi nayo inaongezeka sasa nani unapungua wewe mapato yako. Lakini ikiwa hapa karibu ni hapa gari unaweza kuchukua tu hata gari kwa 500,000 unaenda kupeleka chumvi ambayo utakiwa isafirishe kwa milioni 3.
Kibiashara zaidi.
Manake kinapokuwepo kiwanda si ndio unauza kwa bei ya maslahi, sababu kiwanda sikipo. Kwa sisi tunauza chumvi ambayo iliyokuwa haijaenda kusaga kwenye kiwanda, inatokea shambani huku huku tunakozalisha. Basi wakituwekea na miundombinu ikikaa vizuri, tunafanya kazi na sisi tunapata hela. Na sasa kama sisi wafanyakazi wadogo, sisi wa viwandani kwenye mashamba yao ndo kuzidi, afadhali wenyewe kidogo. Sasa unakutana na changamoto, ukitaka pesa wakati mwingine anakuambia hali chumvi haijauzwa, na kweli ukiangalia chumvi haijauzwa. Sasa labda kama itawezekana kuwepo na viwanda vya kusaga chumvi, labda inawezekana ikawa kupata maslahi hata sisi wafanyakazi wadogo wadogo.
Kibiashara zaidi.
Katika mkoa wa Lindi una mashamba 293, Kilwa kukiwa na mashamba 122 na wilaya ya Lindi ina mashamba 171 ambayo yenye uwezo wa kuzalisha tani 116,000. Hata hivyo, tumepata ajira ya wafanyakazi mashambani inayofikia takriban wafanyakazi 4,500. Asilimia 20 ni vijana na asilimia 80 ni akina mama. Changamoto zinazojitokeza kwenye chumvi, kwanza ni mtaji mdogo unaotokana na wenye mashamba kutokumudu gharama za uendeshaji. Lakini changamoto nyingine ni miundombinu kama barabara, huduma za jamii kama maji, umeme kule hakuna. Lakini hata hivyo, sisi watu wa chumvi tulikuwa na changamoto nyingi zikiwemo za kikodi, lakini baadhi ya changamoto hizi zimeanza kutatuliwa na wizara. Lakini kuna changamoto moja ya ushuru wa halmashauri, huo mpaka sasa hivi unatofautiana kati ya halmashauri moja hadi nyingine. Lakini jingine, changamoto nyingine, kukosekana kwa viwanda. Sisi tunategemea uzalishaji wa chumvi ili watu waje wanunue chumvi ghafi ili wakaweze kuitumia. Lakini kungekuwepo na viwanda vinavyokidhi kufanya kazi ya mnyororo wa thamani, tungeweza kuwa na manufaa makubwa sana kwenye tasnia hii ya chumvi. Lakini hata hivi tunashukuru serikali kupitia STAMICO, kuna kiwanda kinajengwa pale Nangurukuru chenye uwezo wa kuchakata chumvi tani 50 kwa mwaka. Hii itakuwa ni bora kwetu sisi wazalishaji kupata fursa hii ya kuaiza kusaga au kuweza kuuza pale ili kupata mitaji yetu. Lakini kingine, changamoto nyingine, swala la madini joto. Madini joto tunaamini kama ni chanjo. Sasa serikali wametupa mzigo mkubwa kama hiyo madini joto tuweze sisi kununua sisi wakati gharama yake ni kubwa. Sasa hivi kilo moja ya madini joto inauzwa 135,000. Kiasi hiyo kilo moja inatosha mifuko 350 mpaka 400 tu. Sasa ingekuwepo serikali ingesaidia ile itusaidie sisi, kwa sababu sisi tunasaidia kufanya tiba kwa chakula, ina maana ingetolewa bure, kwa sababu madini joto sio lazima iwekwe kwenye chumvi, inaweza kuwekwa kwenye mikate, hata maji inawekwa kwenye chumvi, tukiamini kama ni sehemu ambayo watu wengi wanaitumia.
Pengine labda nataka tufahamu kwamba kwa sasa hivi kiwanda chenu au soko lenu kubwa liko wapi la chumvi?
Soko sasa hivi liko kwa mtu mmoja mmoja, na wale ambao wana uwezo wa kuchukua wanapeleka kiwanda cha Anili ambacho kipo Dar es Salaam. Lakini ukiangalia Dar es Salaam pale Mkuranga, kupeleka chumvi kiroba kimoja kinaweza kachukua zaidi ya shilingi 3,000. Lakini pia yeye naye ana masharti magumu, inawezekana mpaka apime ile chumvi pengine ina ubora gani, inawezekana kama hakuridhika akarudisha. Kwa hiyo inakuwa ni mzigo mkubwa kwa mkulima. Unaona? Lakini soko nyingine ni watu wanaokuja kutoka aidha Songea, Shinyanga, nini wanaweza kununua. Kwa sababu chumvi ili uweze kuizalisha gharama yake haipungui, mfuko mmoja gharama ni shilingi 4,500. Kwa hiyo ukiuza chini ya shilingi 8,000, 10,000, yani bado wewe tayari inakuwa ni unatwanga maji tu kwenye kinu.
Kibiashara zaidi.
Kuwepo kwa kiwanda kwanza kutasaidia sisi. Sasa hivi sio watu wote wengi wanapenda kutumia chumvi ya mawe, wanapenda sana kutumia chumvi laini. Kwa hiyo unapokosa kupata kiwanda cha kusaga chumvi, basi tayari inamkwamisha mkulima, kwa sababu tayari yeye hatakuwa na uwezo ule wa kuiuza chumvi ghafi, kwa sababu mahitaji yake yanakuwa ni pungufu.
Na kwa upande wa faida, mnaiona faida yenu mtaipata vipi endapo viwanda vikiwa hapa?
Yaani faida ni kubwa sana. Kwanza, uharaka wa kulihudumia zao la chumvi. Na maana wewe unaweza ukaenda ukasaga na ukatafuta soko likaenda. Lakini jingine, hata bei wale nao watanunua kile kiwanda, kwa sababu kiwanda hakiwezi kukaa bila kusaga chumvi. Ina maana lazima itasagwa, isiposagwa ina maana kiwanda kitakufa. Kwa hiyo swala la ununuzi wa chumvi kwa wakulima utakuwa mkubwa, kwa sababu tayari kiwanda kitakuwa kipo. Shughuli za chumvi kuna mambo mengi, kuna masuala ya vijana, kuna kina mama, lakini kuna wasafirishaji watakaoweza kusafirisha chumvi kutoka kwa wakulima kupeleka pale kiwandani. Kwa hiyo ajira nayo itakuwa kubwa sana. Yaani wito wangu kwa serikali kuna mambo matatu. Kwanza kabisa, waache kuagiza chumvi ghafi kutoka nje ya nchi, na kama kutakuwepo na mahitaji au upungufu, lazima chama cha TASPA na serikali wakae ili kuangalia ule upungufu, hatimaye wawe pamoja waweze kuagiza kwa ajili ya ule upungufu uliopo kwa wakulima. Lakini la pili, waangalie swala la chumvi kuwapa mitaji, na kama sio mitaji watoe ruzuku, kwa sababu yapo mazao mengi hata katika madini mengine ukiondoa chumvi watu wanapata ruzuku, lakini kwa chumvi hakuna anaopewa ruzuku. Lakini la tatu, waangalie sasa hivi kuna sheria ya sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 inaongelea kama maeneo yote ya fukwe ni mangrove reserve ambayo wewe huwezi kupewa tena leseni, lakini ukienda kwenye sheria ya madini inakupa leseni ya miaka 7. Sasa kitu kile kinawafanya watu kutokopesheka kwa sababu maeneo yale yanakuwa ni kama ya kukodi tu na sio kumiliki kwa moja kwa moja.
Kibiashara zaidi.
Serikali ina mkakati, iko na mikakati mingi, lakini mikakati ambayo tumeanza nayo kwa sasa, kwanza kabisa serikali imetengeneza shamba darasa kwa kupitia wenzetu wa STAMICO ambao liko maeneo ya Lingaula pale Kilwa. Hiki ni kiwanda ambacho kitatumika kama darasa kwa Ajili kwanza ya kuwafundisha hawa wakulima wetu wa chumvi namna gani wanaweza kuboresha kilimo hicho, lakini pia wanaweza kufundishwa mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia kutoa chumvi yenye quality nzuri ili waweze kuuza kwenye masoko mbalimbali. Lakini tumeenda mbali zaidi, kuna bado tunahamasisha wawekezaji. Kuna kiwanda kingine ambacho kwa sasa kinajengwa pale Kilwa, tena maeneo ya Miteja. Hiki kiwanda pia nacho kitatumika katika kuzalisha chumvi. Hii ni namna moja ambayo serikali inafanya ili kuongeza masoko kwa ajili ya wakulima hawa wanaolima chumvi. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo tayari serikali imefanya. Moja, ili kuhakikisha tunakuwa na masoko mengi ya chumvi, yani wakulima wetu wanapolima ifike mahali zile bei sasa ziwe nzuri, tukiacha zile bei za zamani ambazo zilikuwa bado hazina tija sana. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba STAMICO pamoja na serikali ya mkoa tayari walishaanza hii mikakati ya kusema wanaweka shamba darasa pamoja na nini, lakini wameenda mbali zaidi. Sasa hivi hawa wakulima wa chumvi wanapatiwa mafunzo mbalimbali. Serikali inagharamia mafunzo kwa ajili ya hao wakulima. Lengo kubwa kwanza ni kuinua uchumi wa mkoa kupitia zao hili, lakini la pili ni kuhakikisha wakulima wetu wanalima hii chumvi na mwisho wa siku wanapata fedha kwa ajili ya kuendesha mambo yao mbalimbali ikiwemo uchumi wao binafsi. Lakini lingine, serikali sasa hivi ina utaratibu wa kuongeza masoko. Unajua zamani mfano kwenye mkoa wetu tulikuwa tunategemea zaidi chumvi yetu nyingi ilikuwa inaenda kwenye kiwanda cha mill, ambayo sasa kama unavyofahamu, yani kukiwa na mnunuzi mmoja tu, wakati mwingine kunakuwa hakuna tija. Mtu anaweza akajipangia mwenyewe bei anayoona inafaa. Lakini kwa kuongeza sasa masoko, kwa kuanzisha hivi viwanda vingine tofauti na hicho, manake kutakuwa na ushindani kwenye soko. Automatically hawa wakulima bei ya chumvi itapanda kutoka kwenye kile kiasi kidogo itakwenda kwenye kiasi kingine. Tumekwenda zaidi, serikali kupitia halmashauri zetu tulitoa maelekezo kama mkoa watenge, watoe maeneo kwa wawekezaji wanaotaka kuanzisha viwanda. Na kwa kuonyesha mfano mzuri, halmashauri yetu moja ya wilaya ya Kilwa imetoa eneo lenye kilomita 40 kwa ndugu zetu wa STAMICO, ambao pale ndio hichi kiwanda ninachokizungumza kwa sasa kipo pale kinajengwa. Lakini mahitaji halisi ilikuwa ni kilomita za mraba 30, lakini hizi zingine 10 wamepewa za ziada kwa ajili ya kuendeleza miundombinu mingine itakayosaidia katika kuboresha ile zao letu la chumvi. Lakini pia pamoja na uanzishwaji wa hilo shamba darasa, ikumbukwe kwamba unapoanzisha shamba darasa manake automatically unataka kuwafundisha wale wakulima wetu mbinu za kisasa zitakazosaidia kuzalisha chumvi itakayoingia kwenye soko la ushindani. Na hiki tunachokitaka, na tunataka tufanye hivyo kwa maana ya kwamba unapoongeza uzalishaji na watu wakaingia kwenye soko la ushindani, automatically uchumi unakuwa wa eneo lile, utazalisha ajira, utazalisha wataalamu wengi ambao watahitajika katika sekta hii ya chumvi. Kwa hiyo serikali bado inaendelea kuhamasisha wawekezaji wengi kuja kuwekeza kwenye hivi viwanda, lakini hatulengi tu kwenye halmashauri moja, tunalenga kwenye halmashauri zote ambazo zinazalisha nini? Zinazalisha ili zao letu la chumvi. Lengo ni kwamba ile chumvi inayozalishwa katika mkoa iende ikatumike vizuri kwenye viwanda vyetu na kuongeza tija kwa maana ya uchumi, lakini ajira, lakini na create fursa zingine zinazoendana na kilimo cha chumvi. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo kwa sasa kama mkoa sisi kupitia idara yetu ya viwanda na biashara tunayafanya ili kuhakikisha wakulima wetu wa chumvi wanaendelea kupata tija kwa kile wanachokizalisha kwenye mashamba yao.
Kibiashara zaidi.
Ni changamoto iliyokuwa inasumbua mikoa miwili hii ya wazalishaji wa chumvi, Mtwara na Lindi, changamoto ya swala la soko la chumvi. Kupitia ushirikiano tuliokuwa nayo na ofisi ya mkuu wa mkoa na NIREMA pamoja na Wizara ya Madini, tayari tumeshapata suluhisho pale Nangurukuru, kiwanda kinakamilika. Mitambo loti ya kwanza imeshafika na loti ya pili inafika mwishoni wa mwezi huu. Mkakati wetu na target tuliopewa na Mheshimiwa Waziri, nakupa taarifa Mheshimiwa kwamba mwezi ujao mwishoni hicho kiwanda kitakuwa kimekamilika.
Kibiashara zaidi.
Pasina shaka umepata fursa kuwasikia wazalishaji wa chumvi, lakini pia uongozi wa mkoa na mikakati walionayo katika kuhakikisha zao la chumvi linazidi kusonga mbele na wazalishaji wa chumvi wananufaika na zao hilo. Nami kutoka hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Suleiman Suleiman na nukta hapa.
Kibiashara zaidi.
Naam, bila shaka kuna kitu umechukua bana kutoka kwa wafanyabiashara wenzetu wale ambao wanahusika bana na masuala mazima ya biashara ya chumvi. Umefahamu changamoto ziko kwa namna gani, lakini pia umesikia baadhi ya kauli kutoka kwa viongozi mbalimbali. Kwa wakati wote ulikuwa nami naitwa John Lawrence Rupokela, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Kibiashara Zaidi.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Ya michongo, sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix, sila yes. Taji, soko, maarifa, sio shida zetu. Faida, mafanikio, maendeleo ndio pigo zetu.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe. Ulipo ndo hapo panafaa, anzia hapo, anzia ulipo, anzia ulipo.
Anzia ulipo na Yas. Tunafahamu panda shuka za kufikia ndoto zako, na ndiyo maana Yas tunakupa huduma, vifaa na mtandao bora popote ulipo ili ukamilishe malengo yako. Jiunge na Yas leo.
Of course taarifa ndio hiyo bwana. Kila mmoja wetu ana picha yake ya mafanikio, na mara nyingi huwa tunajitafutia sababu ya kutokuanza safari ya kufikia picha hiyo. Ndio maana Yas tunakwambia anzia ulipo. Anzia ulipo ni wito kwa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alicho nacho bila kusubiri mtu, nyakati au siku special kuanzia safari ya kufikia ndoto hizo. Sasa bwana, anzia ulipo toka Yas inakumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe kipaji au maarifa, ndicho unachohitaji ili kufikia ndoto. Sasa bana, kama Yasi tunawezesha safari ya kila Mtanzania kuanza alipo, kwa sababu kwanza tunaamini teknolojia ina nguvu kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake. Maana tunakupa mtandao bora mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima, hili halipingiki bwana. Pia tunakupa bidhaa na huduma maalumu zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji yako katika kila hatua ya kupambana na ndoto zako. Sasa kwa nini huanzi? Silaha zote unazo, acha visingizio, anzia ulipo na Yas ukamilishe ndoto zako. Maneno mazuri hayo ambayo nimekupa, lakini kwingineko bwana, nikupe taarifa njema kabisa kutoka na Mthamini, sawa sawa. Sasa bwana, huku kwenye na Mthamini huku ambako nataka kuambia bwana, hivi unajua kwamba binti anakosa masomo mpaka siku 3, saa nyingine hadi siku 7. Unafahamu? Hiyo ni kila mwezi, kwa sababu tu anakosa uwezo wa kupata ile taulo ya kike. Sasa bana, tuunge mkono East Africa Radio na TV. Tumeungana na TASAC kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9, tunakusanya taulo za kike kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni. Karibu sana wewe mdau, kama una biashara yako, marafiki wote, NGO zote, karibuni sana. Tuungane hapa. Unaweza ukachangia kwa kuleta taulo za kike, yani pedi, katika ofisi za East Africa TV na Radio Na unaweza ukachangia fedha huko huko uliko kama hauna muda wa kufika hapa. Kuna ile lipa namba ya M-Pesa iko hapa ya 5999900. Jina litakuja East Africa Television. Pia kama unataka maelezo zaidi na kutajia namba ya simu ambayo unaweza ukatupigia ya 0784 729 878. Bwana, unasikiza Super Breakfast ya EastAfricaRadio moja kwa moja ikiwa hapa na mengi sana ambayo yanafuata, ambayo kimsingi natakiwa fanya nini bwana? Natakiwa tukufahamishe sawa sawa. Iko namna hiyo.
90.5 EastAfricaRadio Tabora.
Together tunawakilisha.